Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Allah anatahadharisha, enyi mlioamini, msimtangulie Allah na mtume wake. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msimtangulie Allah na mtume wake. Wattaqullah, mcheni Allah katika jambo hilo. Inna Allaha samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Anasikia uzushi mnaozusha na kuufanya, na anajua tumekatazwa, ibada zimeshawekwa. Kila jambo ambalo linamweka karibu mtu na pepo, mtume ameshabainisha, hajawacha chochote. Mzushi anamaanisha kwamba mtume hajafikisha vizuri ujumbe wa Allah. Kuna ibada nyingine wanaziweka wazushi, wanatakiwa Waislamu wazifanye. La hasha, hapana. Kila lililokuja baada ya aya hii ni fadhila, ni ziada, ni bid'a, ni uzushi, haukubaliwi ndugu zangu Waislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Aisha radhiallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, hilo linakataliwa, linakataliwa, halikubaliwi. Huyo ni mzushi. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Uzushi wote haukubaliwi, unakataliwa.